Mambo vipi watazamaji, mambo vipi ndugu zangu, mashabiki zangu? Kwa majina naitwa Boncena. Yeah, najua mnanifahamu. I hope mna enjoy sana na video zangu, nashukuru ambao mnanisupporti pia. Hivyo so kitu ambacho nataka kuongelea hapa, naongelea swala la mahusiano. Kuna utofauti mkubwa, aliyeoa anatambulika kanisani au msikitini, serikalini, huyo anatakiwa kuheshimika sana, na ndoa ya hivyo sio rahisi sana kuvunjika. Nataka kuongelea swala la SHILOLE na mume wake ambaye ni UCHEBE, pia na kaka yangu ambaye ni diwani alafu pia ni msanii. Sasa mimi siongelee kwenye uongozi wake wa udiwani, naongelea kwenye usanii. Msanii ni kioo cha jamii, na kama kioo cha jamii ni mtu ambaye anatakiwa kuhamasisha sehemu fulani, kama kuna mapungufu kukawa na maendeleo, au kuhamasisha watu kuwa na amani zaidi. Msanii hastahili kuwa yeye ndo chanzo cha kuvunjisha amani sehemu fulani. Kwa mfano kaka yangu BABALEVO. BABALEVO ni comedian mzuri, anachekesha vizuri na anaimba vizuri, lakini ana urafiki mzuri na dada yangu SHILOLE. Na bwana UCHEBE ndo mume wa SHILOLE. Cha kwanza mimi nataka kuongea na dada yangu Zuena ambaye ni dada SHILOLE ni kwamba swala la wewe kuachana na UCHEBE kwa kufata maneno ya watu na feli. Cha kwanza, kwa nini ulikubali kuolewa na UCHEBE? Na kwa nini UCHEBE alikuwa kupiga kwenye mahusiano? Ameanza kukupiga huku mbele baada ya kuona naye na wewe baada ya kuchange. So watu wanamjaji sana UCHEBE kama anakosea kumpiga SHILOLE. Kwa nini wasimsikilize na upande wa UCHEBE? Wanasikiliza mfano SHILOLE ni maarufu na ana timu ya watu wengi, ana fan base kubwa kuzidi nani? UCHEBE. Kwa hiyo anatetewa sana SHILOLE, na kama hivyo akina BABALEVO wanamuua sana UCHEBE. Mimi naona kwa mfano kama BABALEVO alitakiwa awe kwanza mkweli. Sababu kama mke wa mtu unakuwa unaspendi naye wewe sana kuliko mme wake, kwanza hilo ni kosa kidini na kiserikali. Inakuwa kwanza unakosea kimaadili pia, unafanyaje? Unakosea. Mimi ninachokusii dada SHILOLE, usimwache mme wako. Wanaume wote sisi ni wale wale. Unaweza ukasema mwache huyu na huyu, huyu naye kama una tabia mbovu anakuweka tu makofi. Utamwacha huyu naye kama una tabia mbovu tu anakuweka makofi. Sasa mimi ninachokusii ni kwamba ni wewe kukaa na mume wako. Na kaka UCHEBE pia ni kumrudia mkeo kwamba ni wapi labda wewe ulikosea, ni kumplease, kutosikiliza maneno ya watu, ndoa inadumu. Msione mama zetu au bibi zetu walidumu kwa miaka na miaka. Je, SHILOLE ungekaa mara huko Musoma mamangu, watu wanapigwa panga, mtu ndo anaona kama penzi lenyewe. Yaani unapigwa panga kofi, unapigwa unaning'inizwa juu ya mti, ndo mahaba yanakolea. Lakini wewe umechezeshwa makofi mawili matatu ya nani ya Snapchat, una mind, unamsikiliza BABALEVO. BABALEVO huyo hapo hapendi wewe uwe na UCHEBE kwa sababu UCHEBE ana invest vizuri, fundi wa magari, anaingiza pesa, anakuwa huko yani. Kwa hiyo mtu ambaye anapenda kuspendi kuliko wewe uendelee, huyo ni snitch, sio rafiki mzuri. Nilitegemea BABALEVO ndio mtu wa kukuweka wewe kwa sababu anakumudu, ndio rafiki wa karibu, atakiwa awasi kwamba muishi vizuri. Kwa nini wewe anakupiga BABALEVO? Nani UCHEBE? Ni kwa sababu unamkosea, hawezi mtu kukupiga bila sababu. Dada Shishi, badilika, rudi kwa mumeo, kwa sababu mumeo anatambulika kidini. Na wewe dini na mizimu ya kwenu wote wanamjua UCHEBE kama ndo mumeo. Kama kitendo cha kuwasimamisha viongozi wa dini wasimamie hafla yenu ya kuoana ni kitendo cha kwamba Mungu yupo kati yenu. Kwa hiyo ni kumlilia Mungu kwamba UCHEBE abadilike, aache mkono wa kupiga, abadilike, murudiane. Kuachana sio solution. Mume kumpata mume ambaye pia hadi jamii inamjua tena, mwachane hivyo. Mapenzi hayaigizwi jamani. Dada SHILOLE, please rudi kwa mumeo. Kaka UCHEBE, naomba ubadilike, umke mkeo na uwe na mambo ambayo yanastahili kwa Mwenyezi Mungu. Najua kakangu ni mtu wa dini. Kwa Waislamu siku zote Waislamu ni watu ambao wanakea sana family, ni watu ambao wanaheshimu sana maadili kwa na kuheshimu, kumheshimisha mwanamke. Na dada SHILOLE inatakiwa ufuate maadili ya dini. Dini ya Kiislamu ina misingi mizuri ambayo kwa mtoto wa kike anatakiwa kujistiri kwa mume wako. Mume hawezi kukupiga pasipo sababu ya msingi. Na wanaume ambao mupo kama kaka yangu ambaye ni msanii, ambaye ni comedian mzuri, diwani wetu ambaye wa Kigoma huko, bwana yetu hapa au sio? Naomba msiwe mnapenda kushashia vitu ambavyo vya mapenzi mapenzi. Jamani, mapenzi hayaingiliwi. Mapenzi ni kama nini wanaitwa santera na tani lake lila kuunga na kukata. Kwa hiyo wagomba nao huwa siku zote ndo wanaopatana. Kwa hiyo wewe unashashia, unaponda sijui UCHEBE sio mwanaume sijui nini. Wewe ndo sio mwanaume. Mwanaume wa kweli huwa ashashii mambo ya mwanamke. Mwanaume wa kweli anakuwa strong kwa mwanaume mwenzie kwamba mwanangu wewe sikiza hapo you fail.
So you need to do this for this. So huwezi kuwachonganisha watu. Bro, badilika, maisha hivyo. Wewe sasa ni kiongozi, mfano hapo tu wewe diwani, kesi ya familia. So utawachanisha watu wengi sasa huko Kigoma sasa. Watu watakuwa wanagombana sasa huko, huwezi ku control. Wewe kwa fursa hiyo ungetumia nafasi ya kama diwani. Diwani unatujenga vipi sisi? Tukutoa sasa usanii diwani. Chukulia nafasi yako, mimi wananchi wamenichagua ni diwani. Ulitakiwa usolve ile tatizo. Unaanza kuleta masuala ya usanii kwenye ndoa, unasahau kuwa kama wewe pia ni kiongozi. Unatakiwa ucheze kwenye sehemu yako kuwa kama kiongozi, jamii na kutazama. Eh? Bro, change bro. We ni kiongozi, mimi nakuheshimu na kukubali, ila unatakiwa uishi kwenye misingi ya mizuri. Yaani mwenzio kachezeshwa ngumi, sio kama masiala. Ili zile ni ngumi kwamba alimkosea mumewe tu. UCHEBE sio kichaa kumpiga SHILOLE. UCHEBE sio chizi. Dada Zuena, badilika. Usimkosee mmeo. Hauwezi kwanza kama na wewe UCHEBE, hiyo talaka uliotoa umekosea. Usikubali maneno yao ya mtandaoni. Hamna kutoa talaka, mchukue mkeo, mpendane na mkeo, maisha yaendelee. Zuena ndo mkeo, wewe ndo mumewe. Sisi ndo tunakupitisha wewe, yani sisi ndo Tanzania, sisi ndo familia, sisi ndo ndugu. SHILOLE yatima, mimi yatima. Kwa hiyo chama cha mayatima Tanzania kinakupitisha wewe UCHEBE. Hivyo.